Na ni kama negative news tu inakaanga kutembea tu mazi. Eti uniting.
Lakini mimi United so bebwa ni kucheza wanacheza ama ni kubebwa anabebwa.
Ukiingia pale X ni uniting, united, uniting, uniting. Ama kuna venye wako na mixed reactions, ni kama hawa deserve.
Kuna mixed reaction, watu wanasema hii ni kama inasukumwa.
It's all about love, it's all about the feeling. Tunakupa maprank, drama kama video, vichekesho kwa wingi. Hapa ni kipindi, stories zina trend. Karibu.
So ladies and gentlemen, boys and girls, Cya Kimeru Podcast episode 008 tuko on.
8. Tuko on mazi.
Wananiita Flick Melody.
Anita Pensa hapa, ndugu brother, mpenzi mtazamaji.
Vile inafaa, another week, another episode.
Kabisa mazi, karibuni sana kwa episode mpya 008.
Aha. Haya.
Ama ni achi cho.
Venye inafaa bana, like, share, comment, turn on notification, subscribe pale uendelee kusupport.
Na subscribe pale.
Na sisi tuko hapa to give you the best.
Home of good vibes.
Home of good vibes kama cake kama dawa.
Kabisa kabisa.
Tell a friend to tell a friend.
Yeah, sure. Kidogo imekuwaje?
Halafu imekuwa fiti, haijakuwa na mambo mingi, ni FIFA bado inaendelea kuflow.
Okay.
Sahii tumekaribia semifinals.
Mazi. Kabisa. Hiyo ni tarehe 15th.
Tarehe 15 itakuwa ina happen. Good news zinazotufikia kwa sasa.
Kaflow. Kabisa.
Nasema Ebola imepata vaccine.
Hiyo vaccine nasema eti inafanyiwa trial saa hii. So imebakisha tu kidogo tu hivi ifanyiwe sasa hiyo human trial.
Kidogo tu.
Hiyo University of Oxford ndio walifanya 1 2. So tusiworry.
So na mimi ni swali yangu, mbona wako wamefanya hiyo for all that long, mbona iko imekuwa developed?
So ni mwana wewe umefanya, si wewe ni scientist.
Mimi si scientist.
Wewe ni scientist bwana, wacha.
Lakini hiyo ni kitu anafaa kuresearch. So hebu imagine Ebola.
Yeah. Lakini imekaa sana, but I think walikuwa wanapika, someone was cooking. Kwa jaribu sasa angalia kama hiyo vaccine inaweza wherever. Kapitia hizo plan mpaka ifike sasa place ya human trial.
Ya kuwa sasa imeapproviwa kabisa.
Yeah. So imebakisha tu kidogo tu ya approviwe.
Na hiyo pia itasaidia pia.
Manzi itakuwa tuondelee uoga nchunchu.
Tuondolee uoga sana, lakini at the end of the day, wewe unaona kaa hizi magonjwa hizi sugusugu kuna wakati zinaweza fika kuwe hakuna kabisa.
Si ndio? Zikikuwa hakuna, kuna mtu atakosa uga manzi. Ndio pale kuna msee unaona kama hizo magonjwa zikikuwa kuna msee anafaidika kama hiyo vaccine ikitokea. Of course itapeana bure.
Ni kweli.
Serikali itakuwa inalipa ama ma well wishers wana support.
Itakuwa na benefit na wenye wamedevelop, unaona kama most utapata countries zenye zimepata hiyo ni zile zenye ziko ma big five.
Yeah, ziko develop. Exactly. Sisi tutakuwa tunazua tu pale tu manzi tuna support.
So hapo watajua
So magonjwa vile nasema haziwezi isha hata ikuaje. Hakuna siku itaisha.
sisi. So wanasema imepata vaccine inafanyiwa trial.
Lakini mimi sioni kama ikikuja nitadungwa. Mimi siwezi dungwa.
Huwezi dungwa? Ulidungangwa ya corona?
Corona nilidungwa kwa moja lakini sikudungwa zingine. Ulidungwa?
Kwa nini?
Mimi niliogopa, niliogopa nilikuwa nasikia.
I think pia mimi naona kama nilidungwa moja.
Hiyo ni kudungwa tu moja.
Dungwa moja pale JKUAT.
Mimi tulazimishwe, mimi ikikuja sitadungwa. Anyways.
Lakini pia corona ilikuwa imesend fear kwa wasee.
Bana, unajua pia huku unajua kama wanatu watu hizi.
Corona bana. Once hiyo wakati ilikuwa imetokea hiyo wakati wa kwanza kwanza hata kabla yani spread Kenya hata tukue na ilikuwa mbaya.
Maze. Ilikuwa mbaya. Tukawa tunaona tu kwa mtandao tunashangaa. Yaani kuna watu wanapitia hii. Kitu kile tulikuwa nikakuja kwetu.
You know hata sikuwa niko sasa nilikuwa home pale ushago my guys. Sikuwa natoka nje.
Huko natoka.
Kwa nikashinda tu within home.
Mimi nilikuwa nasikia tu nasikia wameingia nifunikanisha najua shaenda mimi.
Nasema ishaenda bana.
Lakini Mungu ni mwema.
Ilikuwa na pia.
Ilipita.
Kuja nikapita tu hivyo.
Si ndio?
Lakini magonjwa zingine zinakuanga hata. Unajua hakuna kiumbe kingine kinaogopanga kifo kama mwanadamu. Mwanadamu anaogopanga kukufa.
Bana. Hayo ndio ya basi na medicine saa hii.
Lakini pia
Tunaogopa kufa bana. Huu ogopi.
ai, nani ogopi mzee.
Ai, kifo ni moto bana. We.
Mwanadamu hakuna kitu kingine inasaidia fear Sayuni.
Ndio twende mbinguni.
Kaa kuenda Sayuni.
Lakini naona pia wanyama wanaogopanga hata kama ni vile hawasemangi.
Wanyama.
Maybe ni vile hawasemangi.
Labda upate mtu mwenye ana understand hiyo language yake ndio unaweza kuambia how they view it.
Yeah. Nakwambia how they kama wanaamini pia kuna reincarnation ama kuna pia heaven after death wherever.
Ama pia unaweza pata pia zenyewe zina believe hivyo, zinakuanga with their own belief.
Inaweza kuwa pia kuna najua pia waliumbwa na Mungu mmoja tu. So maybe Mungu aliwapea sauti yao hivyo.
Naweza taka kuwa na hiyo capability ya kuread mind ya vitu kaa hizo kutap into that their future, their vision scope of it.
Kutap future yao. Yeah, basi. So FIFA semifinal wanasema ni kesho ni
Anyway, FIFA
Mazee jo.
Ai, Argentina pale sijui watu wanasema ni kubebwa, si ni kucheza wanacheza ama ni kubebwa wanabebwa.
Ama Kuna venye wako na mixed reactions, ni kama hawa deserve.
Kuna mixed reaction, watu wanasema hii ni kama inasukumwa.
Tupe watu flowers zao bana, kama wameshinda wameshinda, mwache story mingi jo.
Kaa nilikuwa na watch hiyo game walikuwa wamecheza na walicheza na Switzerland wakaunga 3-1. I think waliendanga penalties.
Mpira 3.
Waliendanga penalties.
Okay.
Ilikuwa pia imekuwa ngumu kidogo.
Watu waliambuka, waliibuka washindi.
Lakini walibahatika. Walinyorosha Switzerland 3-1, ndio ikawasaidia kufika sasa semi final.
Hii Argentina na England,
And then France na Spain.
Spain.
Hiyo ndio zimebaki.
Una support gani? Naona gani? Mimi na Spain tu lazima itakuwa kikoka hata ili.
Spain.
Mimi na support Spain kwa hiyo.
Spain, sasa kuna Spain.
Spain na hiyo.
Most zenye ziko zinapigiwa upato sana ni Spain, France na Argentina.
Unaona Argentina itashinda this time.
Argentina nao yani watu hawaelewi yani what is happening.
Unaona kama inaweza chukua kikombe.
Argentina inachukua mzee.
Wala inachukua. Unaiona?
Inachukua. Kama si Argentina ni France.
Mimi naegelea Spain.
Spain si. Eh?
Mimi nimeegelea Spain.
Mimi sasa hata sijui niwekelee kando, mimi naona Argentina tu inaweza chukua.
Tunajua tu 19, tarehe tunajua tu.
Na mambo inasonga na ka hii ni yao, hii imeenda.
Ile si ndio?
So tutege.
Sijui nani akina nani tunapeleka 19th of July. Alafu mimi naekelea Spain pale.
Finals lazima naona nisicheki. Inakuanga sherehe, inakuanga sherehe kubwa.
Hiyo lazima. Hiyo nayo lazima.
Sasa kwa sina happen date 19, date 19 ni lini?
19 July. Sikumbuki tarehe vizuri but itakuwa tu ya tarehe 19.
Itakuwa
Most probably inakuanga Sunday hivi.
weekend. I think itakuwa weekend. Hapo ndio itakuwa ina happen. Acha tungojee tuone vile kunasonga.
Manzi, alafu unaona scandal ya huyu msichana manzi.
Ilikuwa naona pia pale X ndio ina trend bado.
Na ni kama negative news tu inakaanga kutembea tu manzi. Eti uniting.
Lakini mimi uniting.
Ukiingia pale X ni uniting, united, uniting, uniting.
So Kenyans are united again.
Ai. Oh, hata sijawatch hizo video mimi.
Sahi si kanini ni the one I know ni Sheryl.
Alicia kwa nini? Sasa at least ametoka kwa
Unasema nini? Alikuwa anaona Musiri akisema yeye na huyo Gabriela
Washikwe.
na nani ule mwingine na ule mwingine wa Kanyari tunamuitanga aje?
Oh, hiyo
Anaitangwa Naipei.
Naipei, oh, si kai. Naipei, Naipei.
Sisi Naipei ni Naipei. Pia yeye ako kwa hiyo category.
Naipei.
So kwa wale hawajui, kuna video zilileak za nude za Sheryl, zilileak pale kwa mtandao.
Manzi,
Kwa mwenye hajaona anatafuta mahali zinapatikana, usitafute.
usitafute. Hata si hatujaona, mimi hata sijaona.
Kama wewe ni wa kanisa, kama wewe ni wa kanisa kama mimi,
Mimi hata nimeokoka manzi. Mbatishwa.
leave that alone. So Wakenya wamechangamkia pale kwa mtandao sana. Lakini video za kitambo, so I don't know kwa nini hii ina happen, like kuna mtu tu anakuanga ametulia tu na video zako tu pale anangojea one day one time akuje kuziunleash.
One, two, one. Wagwan. Anakaa hizi vitu manzi. Bana.
Juu ukiangalia huu dem hiyo wakati
Alikuwa anasema sijui ni 2023 ndio.
alikuwa bado anatafuta maisha.
Anadate mzungu huko majuu manzi, alafu mzungu akaamua Lakini kama mtandao isa wingi, si ndio?
Mzungu naye akaamua kumwaga mtandao. Mtandao isa wingi hiyo kitu hata uidelete, hata huwezi delete, it will still be recovered.
Ndio itakuwa pale. But naona akisema kwa hiyo shenanigans yote. Anasema sasa ukiweka ukiongelea tu yeye saa hii, views ni kama zile za Messi.
Si ndio? So
Yeah, ako positive, yana issue. Sema every publicity it's a good publicity.
yeah, iko with its own advantage na advantage pale kwa mtandao.
Yeah.
Anyway, ni wasichana wetu wa Kenya bana bana bana, lakini that shows you usi judge the book by its cover.
Lakini Yeah. Nisikia Kenyan Prince akisema eti huu. Nilikuwa nafikiria kumbe ni mimi peke yake najituma huku.
Kuna wengine walikuwa wanasema kwani, alafu kuna mwingine alikuwa naona akisema kwani kumbe si mimi peke yangu. Hata demu fulani hapo pia yeye kumbe ako kwa hiyo category.
Eh.
Watu huko wanafanya vitu zingine pia.
But wasichana lakini mimi naona by the way venye Mosiria alikuwa anasema eti washikwe, hata kama Mosiria yake ni content, but I think kuna venye hizi maleakage kuna venye pia zinapotezanga wasichana wengine. Juu pia msichana akianza kuona, oh, so kumbe nudes ndio zina forever ndio zina, alafu pia anaanza kutafuta place anaweza anza pia kuingia.
So unajua kunaendanga aje? Unaona once maybe kuna mambo yako sasa usha settle, tuseme sasa umeingia kwa Umekufanya shughuli zako, then kuna ile wakati itafika maybe umesettle now, you are a different being.
Bana jo.
That is the exact time when yenye shetani sasa anamwanga sasa, hey, they show you the former you, this is what you used to be.
Yeah. Ndio sasa shetani anamwanga ku. Alafu sisi tunachukuanga tu ni kama ni saa hiyo hiyo ndio.
Saa hiyo sasa tuseme take for an instance like ume get married, umesettle kwa marriage yako,
Hatujui kama ilikuwa kitambo tu ilikuwa. Bana. By the way.
video za mpoa sasa ndio zinaanza kuleak pale kwa mtandao mzee mzima.
Alafu kama ni msee mwenye ukuangi understand ama una emotion intelligence, utajikuta pale unaanza kuanza kumwambia hapana, but that is a old be alikuanga who that's a old them.
And that is why that I hold her.
Labda wakuja kuanza huu alishata okoa kitambo.
Unajua, alafu the other thing, watu wanakomeka, yani wakiamua kuroast watakuroast kana kwamba wao ndio mayesu pale, wao ndio hey, unashangaa these things are unaona kila mtu saa amekuwa all of a sudden, kila mtu amekuwa saint, unashangaa, is this not the reality of things kwa ground?
Bana njo. Ndio ma Wako righteous, masaint. Hiyo hizi ndio venye zina happen tu.
Vitu zina happen, vitu zina happen.
Eh. Ni snippet tuliangalia tu ka snippet. Kifu.
Ah, saa okay, let me give an example. By the way, nilikuwa naangalia hiyo story pia
Yeah.
ya Summertide.
Oh yeah, summertime.
By the way, Summertide nilikuwa naona viongozi wa kanisa wamepeleka maombi pale, wamekemea.
Walisema eti wamesema hiyo shughuli kidogo, alafu akaamua kwenda kuisafisha,
Waliamua kuenda kuitangaje ku cleanse hiyo grounds of Malindi, wameikemea kabisa.
ku cleanse the grounds of Malindi.
Nilikuwa naona wakiomba pale,
So ile yapeni huko tena.
so itawahi happen tena. Na pia nao nilikuwa naona jamaa fulani hapa akisema they harvested around 500 million out of that cemetery.
Eh, bana hiyo pesa iligeneratiwa.
Hiyo pesa ilitengenezwa vile inafaa.
So ni pesa iligeneratiwa in summertide style.
Summertime style.
But wherever,
So nilikuwa najaribu kulink up hiyo story na ni video ngapi zilirekodiwa hiyo day
Za summertide ama si ni mob.
za Summertide? Ni mob.
Eh.
So hizo hivyo zote zilikuwa zina happen huko, zimekuwa zikicleansiwa huko. Unajua hizo ni video zenye they are sitting somewhere and kuna mtu maybe anawait tu wakati tu wewe utakuwa umechill chill tu umetulia, utakuta zimerushwa pale kwa mtandao.
Yeah. Umechill chill hapo nakuta manzi unajikuta uko pale kwa mtandao. Unadiscuss pale X.
Utakuwa unadiscussiwa pale, unaamka unajipata una trend pale kwa X, kumbe
Eh, lakini kama hii social media natakanga kuwa na thick skin. Kama una hiyo, naweza faint.
kama huyo wewe utoboi. Kuna mtu anategea wakati mwingine atakuwa amesettle kwa marriage yake pale,
Juu ni mbaya. Tena amua kuharibu.
ama ukuwa na watoto ama familia yake. Sasa hapo ndio zinakuja kuhappen.
Manze kwanza hiyo watoto. Unajua pia mtoto naye sema je mtoto wako akikutana hizo video kama zako huko.
Na ujue haisawingi, internet never forget, haziwezi deletika.
Ai saa mingi manze. Sikwambia hizo za NIP venye zilikuanga pale. Za kitambo mpaka nao sema hizo zilikuwa kitambo sana. Ni mbaya.
Mtandao imaanishi kitambo. Unakutaka sasa once umeanza kutrend pia zenyewe zinakama hapo tu.
Hizo video za 2000.
Zinakama hapo just next to you.
Alafu ite mtoto wako pale kwa university anakuwa bullied.
Bana, nashangaa, this is what your mom used to do during them days.
Na tuambiaje na hiyo ndio sijui wherever. Ndio apate ya well, but
What a trauma bana.
ni bad, ni bad kabisa.
Ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya.
Mashule nazo bado zinaendelea kuchoma bana. Eh, kwani?
Shule na ni nini ina happen? But unajua hii kitu yenye it is a public concern.
Yeah.
Yaani kitu yenye inafaa kuwa kutekiwa serious.
Yeah. Ama pastor akimaliza summertide mazao kuja waambie mashule pia. Ni hatari.
Pia wao waambiwe shule there is something which is happening, something which needs some serious attention.
Something is evil happening huko mazee. Yeah.
Huwezi niambia wamechoma wakaenda home karibu wote, almost every school.
Eh. Then wanarudi tena wanachoma.
Then wamerudi, kama ulikuwa unaona wengine wanaenda just the same same day, imeenda imechoma.
Ai, kwani hii ni kutoka basi something is happening in our schools manzi.
So unashangaa what is happening. Kuna kitu iko a bit off.
Iko off, yeah, something is off actually, something is off.
Something is off. Hiyo ni kitu yenye inafaa iongelelewe.
Sasa kwa sisi Christian tunasemanga ni demonic attack.
Demonic attack sasa, demonic attack sasa until when?
Ndio sasa tunasema sasa mapasta akimaliza summertide tuanze kuwapea mashule pia juu hapa ni hatari.
So ni kitu yenye wanafaa kupay attention pia.
Ni hatari sana. Bana.
Unaona shule kadhaa hapo.
Hapa sijui hapa Kiluku Boys hii kwa Makueni pale.
Kingu Boys, sijui Lang'ata Boys wenyewe wamechoma dorm.
Hiyo Jomo Kenyatta pia ya Bahati kwa Nakuru.
Pia ingine hapo nilikuwa naona inaitwa sijui
Mm.
Chianda Boys.
Chianda Boys iko pale Siaya County.
Iko Siaya pia.
Pia wako home.
Hatari.
Wamechoma. Mbaya manze. Hiyo ni kitu inafaa iangaliliwe, iangaliwe kwa undani.
Iangaliwe kabisa, iangaliwe manze. Lakini I think hakuna watu wamechomekea huko this time. Hizi ni property tu zime, yeah.
Hakuna incident kama hiyo, that is property damage, my guy imefanya sawa sawa.
Yeah, kama ni property tu at least, but yale priority pesa kuwa destroyed. Unajua mzazi ndiye anaumianga.
Na ni mzazi ndiye anaumianga.
Eh.
By the way, saa hii hiyo repair inafanyangwa na ni mimi nasimamia, ni shule yenyewe inasimamiwa, ni wazazi wanalipa kwa fees.
Ni wana wazazi ndio wanalipa kwa fees. Wanaongeza pale kwa fees, unakuta unaambia sasa kama ulikuwa unalipa 40K, utakuwa unalipa saa 50. Thao 10.
So think of hiyo loan yote. Alafu I don't know whether student, whether hao wanafunzi wakimake such decision wana consider parent.
Ni kama they don't consider parent.
'Cause kuna parent ana struggle yani kabisa pale hata ameuza ng'ombe zake zote ndio usome.
Eh, imagine kuna mtu ambaye manzi ndio usome, alafu unakuta pale, alafu unakuta pia maybe mwenye amechoma si ni wachache tu, wanakuwa wachache.
Then
So pia uko pale pia huko au take part, but pia una affectiwa.
Yeah, wanakuanga wachache lakini kama kuna watu wengine najuanga yani wanakuanga na unity once wakiamua ku make such decision, ni hao student, my guy. Wakisema ni hivi, ni hivyo.
Ni hivyo, ni hivyo. Yeah.
Wakisema hatutaki hiyo prince, aki walai watu watavuruga mpaka huwa watahakikisha ameenda.
Hawamtaki. Yeah. Ni hatari.
Ni hatari. Of which mi nasemanga we should seek a good way of solving such things before they escalate to that extent.
Yeah. Kabisa kabisa, yeah.
Sasa ni mbaya manze jo.
Manze jo.
Alafu kuna ulikuwa uliona nini fulani hapo, ni kuna accident fulani ilifanyika hapo.
Eh, pale kwa gari.
Hiyo ilikuwa hata inashtua bana.
We, ni hatari. Eh, manze.
Gari ilikuja, ilikuwa on Friday.
Something like that.
Yani ilienda ikagonga, sijui ilianguka kwa bridge.
Hiyo bridge. Alikuwa asikia alikuwa na wasee watatu.
Ilianguka na wasee watatu. Ilianguka, ikalipua, ikachomeka to the ashes.
To the ashes, na pia wenye walikuwanga huko.
Na wenye walikuwa ndani to the ashes.
Ni kama wasi hakuna venye angejisaidia pale. Juu kuna wasi nilikuwa nasikia akisema kwani wangejaribu kutoka juu, wenye wako nje wangejaribu kukaribia hiyo moto. Juu ile ni gari inachomeka.
Alafu pia hiyo kuchomeka yaani inachomeka aje yani inaisha mambo zingine unaonanga hizi hadi zinashtua.
Eh, manze. Yenyewe life ni short.
Yaani ile inakuja inachomeka nikaterminate papo hapo na hiyo gari yenyewe ikaisha, unashangaa kwani.
Eh. Jua mimi kuna siku ingine tumetoka tao. Sasa ninaona gari na pale bypass. Gari imekuja manze imefly hivi. Eh, Mungu ni mwema manze. Yenyewe kuwa wewe si rahisi. Nakwambia ili roll hivi ikaanguka hivi, hata sikutaka kuona nini inaendelea hapo. Karibu pia ilimpuke. Alafu kuna ingine gari personal tu.
Matatu ama personal? Personal.
Alafu huyu mwenye alikuwa ameendesha ni kama alikuwa anataka kupita na gari ingine. Sasa kuna gari tulikuwa hapo sisi. Gari tulikuwa nayo hapo. Sasa unajua venye sasa imeingia tu kusimama kushukisha watu hivi. Ilikuwa nimelala nikasikia gari imeniinuka bana. Nilikuwa pita na sisi mwenye alikuwa huko ndani manze.
Karibu apite na nyinyi. Yenyewe mambo hatari wewe noma manzi.
Venye yangu ni kushua kusurvive. Eh, manze, yenyewe life ni short sana. Mungu anatulindanga tu.
Life ni short bana, Mungu atujalie.
Eh, lakini
So hiyo ilianguka hivyo na hao watu wote nini.
na ni hivyo. Mtu angesaidika hapo. Eh, hiyo moto.
Alafu pia unajua sasa chanzo ingine pia nayo inakuanga hizi accident ni recklessness.
Yeah, pia recklessness manze.
Hakuna venye pia utaenda pale upige sherehe yako proper, uko mlevi na bado unataka kudrive home bana.
Manze, alafu unajua pia inatanisha pia maisha ya hao wengine wako kwa barabara. Tu au kikosi kama accident imehappen kwa unajua inaweza affect mwingine.
Kama mwingine hapo pia alishaitupita hapo ikitoka job Thika. So my friend amekuja, alikuwa mavitu mbaya.
Kama vitu pia. Damn.
Oh, unajua gari inaenda ikisui kwa barabara, inaenda akipiga zigzag bana.
Walai.
So una imagine huyu ni mtu mwenye ako vitu zake, alafu uko innocent hapo, alafu akuja apite na nyinyi.
Damn. Manze. Yeah, dangerous.
Dangerous bana.
Eh, manze watu wakuwe rada barabarani.
Watu wakuwe rada barabarani ukipiga sherehe.
Na Mungu atulindange manze, tujiombeange pia sometimes ndio hizi vitu hii life inakuwa spiritual bana.
Tujiangalie wewe. Hii life nayo ni spiritual.
Ni spiritual sana manze. Eh, ni kama venye gari iko pale tu kwa bridge inaanguka tu na ni hivyo na ikachomeka kuchomeka.
Hitaji pia maombi sana. Inaanguka tu na inachomeka tu inaisha.
Ni kama hata tayari. But
Unashangaa VJ Patelo.
Patelo na D, Patelo na D. Eh?
Hiyo ni another guy.
Love like this.
Bedhe ameambia akina Toxic Lyrikali na akina Maurugwash. Ati amewaita wakuje boxing wao wawili.
Kuja boxing wakiwa wawili hivi.
Wakiwa wawili hivyo.
Eh.
Kuja wapambane na yeye.
Eh, manze, take
Uangalia hapo.
Eh.
Sasa amewaalika kuja boxing.
Sasa ama ni mbwembwe pia.
Ah, Ili vitu tu ya mtandao manzi. So amewalika, so hawaja respond on their side.
Hiyo of course serikali hawezi taka kupigana. Sasa hizo ni nini seriously? Serikali bana ana focus na mkono.
Waende waone Obinna akuja wapange.
Eh, Kwani yeye udu?
Kwani yeye udu? Eh, Enda wapange.
Wapange. Ingia vurugu 2.5.
wapeleke
Nasikia ile 2.5.
2.5
Ina happen before tufike December, vurugu 3. Waitisha kama si waende boxing, Waingie vurugu manzi pale kwenye kuni.
waende boxing. Na wale wengine nilikuwa naona pia wakiwa wanaitisha boxing. Andrew Kibe na hii ninja tunaitanga aje? Huyu MP wa Salasya.
Na Salasya.
Kuna pia ingine hapo ya Salasya na nani?
Sasa nilikuwa nasema,
Kibe hapo.
Salasya alikuwa anasema ako in it.
Ako in it.
Kibe tu ndiye
Kibe pale anasema yeye tu ni mazoezi huwa anakula tu pale.
Anatokea pia anasema aje anaingia Walai.
Anatokea, si ndio, anasema
Nilikuwa sikia ati anasema milioni 2 ndio zitawekelewa pale.
Zitawekelewa.
Salasya atakuwa anasema,
Obinna wapange, Wapeleke na rada.
nini kidogo hapa. Salasya alibambaka.
Salasya, lakini Salasya is a very happy man.
Very happy man, manzi.
Very happy man.
Umesikia kwa podcast?
Hawana Wife?
Nikapata hajaoa. Nilikuwa nasikia.
Kuna jamaa mwingine anaishingi life fiti kama huyo ninja.
Nasikia akisema tuko hiyo podcast ya kina Mic Check.
Alikuwa Mic Check?
Alikuwa juzi juzi tu, I think last.
Nitaenda niangalie.
Alikuwa anaongelea story ya venye anasema hiyo mabangilo. Inaitwaje? Mangoya venye anasema anataka support sasa ikuwe na kuwe legal Kenya.
Ikuwe legal.
Ikuwe prescribed.
By the, hiyo conversation imekuwa iki arise for a while, iki happen for a while. I don't know why ilifikia, nilikuwa naona pia wana make hiyo final decision, sijui nilikuwa naona hiyo kitu nilikuwa nimeiona somewhere. Hiyo ya hiyo the final verdict ya legalization hiyo ya bangi.
Wanasema ikikuwa legal, sama pia itaregulatiwa. Unajua sasa ikiwa illegal sasa kama huyo msee mwenye alikuwa amepanda, alikuwa anasema ni inspector.
Oh, kuna hiyo ninja naona imepatikana imepanda. Amepanda. Hapa ni kama
Anafanyika manzi. Iko hapa kwa screen, hapa kwa screen, guys.
Disguised as mahindi plantation. Unafikiria ni maize plantation, kumbe inside.
Kumbe kuna manguai pale manzi.
Hapo na manguai.
Ile ni do.
Sasa niambie huyo jamaa ati amezipanda, sasa hiyo ni mtu mwenye ameishi kutulia bana.
Sasa maybe ako na connection, ni sasa wasi walimseti. Hawezi niambia hii, angalia chiki pia ako na connection sasa ni kuna msee alimseti tu akaamua huyo aanguke.
Unaweza panda bangi eka mzima. Kama na grow to that height.
na inguru ifiki
Kama hujui kenye unafanya. Unajua si jamaa anabahatisha, jamaa
ni msee wa shughuli, anajua penye inaenda. So wange legalize, sama kuna venye ingekuwa regulated. Lakini sasa iko illegal hivi venye iko saa hii.
Yaani wavuta bangi wanasemanga ngwai ni tamu ikiwa illegal. Once imekuwa legal, yani inakuanga fiti, ukivuta huku unajificha ficha, hiyo ni utamu wake.
Yaani kitu yenye ni forbidden. Iko forbidden.
That is how sweetness yake ni hiyo. Wanasema once isha legaliziwa kaa sigara. Yani inaisha, hiyo ni
Look, lakini sina majuu naonanga tu majuu wanaipiganga tu free free.
Majuu bani inauzwa kaa kisigara hivi.
Kwa nini
Alafu unajua, kwa naangalia hapa wanasema, unaona kama huko majuu, iko, yani imepangwa kulingana na that kind of feeling yenye unataka kufeel.
Okay.
Kama unataka kusikia happy, unataka kusikia, so
Nilisikia Salasya akiongelea mbio hivi hivyo.
So kama unataka kuwa packaged in different the way Iko regulated.
regulated hivyo. Yeah, hiyo ni better.
Kama unataka kuwa hivi, unafaa kutumia hii.
Kama si wavuta, kama unataka kuki, kama unataka ikuwe imewekwa chakula.
Yani kuna different, zinaseliwa in a different
Na pia quality yake hiyo, quantity kama inaitwa G, iko regulated, like unajua iko quantity unatumia, maybe ukitumia, usikutumie pia excess ama whatever.
Pia wafanye tu hivyo.
Ikikuwa legalized iko sawa, but of which itatutumia, unatumia, mimi situmia.
Wanatumia wanajijua.
Ati Infotrak inasema aje? Ati poll za Ruto ziko 32%.
Kuna hiyo no Infotrak pia naona.
Wanatoa information yao wapi bana?
Hawa watu wanatoa Kwani wanasikiza
Kwani hawasikizi ground? Nashangaa wanasikiza ground gani? 32 itoke wapi?
Ana lead.
Ati 32% Ruto, ati sijui Kalonzo akuwe na 13 na Sifuna akuwe na 12%.
Wana 12%.
Huwa wasikiza ground gani? Nasikia nashangaa eti nasema eti oh, Info kwani kwa ma info tracking ya kina nani mazi?
Hizo research nani hata huwa anafanya? Ama
Kwani nyinyi ni akina nani?
Lakini watu wenye wameishi kufanya info tracks eti imefanya nini saa hii? Imekuwa ikifanya hizo ma researches for long.
Ikifanya for long. But wherever tuongea 2027 tuone itakuwaje.
But each and every time zinakuanga na raising a lot of question of what do they consider when they are doing such research, hizo research, hizo analysis zao wakizifanya, kama wanaangalianga really the ground ama wanaangalianga tu vitu za ama inakuanga public inakuanga sponsored politically.
Yeah, inaweza kuwa. Unajua pia ni propaganda inapitishwa pia. Unajua pia ukuta propaganda ni mbaya.
Ni propaganda. So anasema Ruto ana lead na 32, Kalonzo is the second with 13, then Edwin Sifuna na Matiang'i wanatie Na 12% pale ndani.
Na 12. Ni bad.
Na anasema sisi ndio Sifuna.
Sisi ndio tunaona tuko na 12 na wanatie, so ni kama kila mtu ni 6%, 6%.
So sijui kama sisi kama Sifuna, rada yetu
Lakini hiyo info track ni kama skizi ground. Si kila pale tu kila mtu ako na tuko na tunajua kitu inasema pale kwa ground.
ama wasikize ground.
Sasa support side yoyote tunasema tukiingia, yeah, ni opinion tu.
Okay. Let's say that is their opinion. Unajua the problem with the, like ukitaka kukaa una reflect opinion ya wasee, si pia tunasema sisi, that is your own opinion.
Yeah.
Hiyo tunaweza kuachia wewe hiyo.
Ni kweli, yeah.
Then we have our different opinion.
Kesho tuko na opinion yetu, nyinyi info track mkae na yenu.
Hiyo ni yenu.
Yeah, tuwapingi nyinyi mkuwe na yenu na sisi tutakuwa na yetu.
Hatuwapingi, bakieni yenu.
Mazi. Hapo tuko na Diamond Platnumz.
Bana jo. Ai, Diamond Platnumz nasikia nao ameachana na Zuchu.
Chibudi Chibudi. Na Zuchu mazi.
Lakini wewe unaonanga aje na hizi public relationships hizi za ma celebrities?
Hizi public kidogo. Na mbona
Ama inakuanga, mi na thinking inakuanga tu ya kupush makiki, showbiz, nitaoma showbiz.
Na makiki. Makiki na ma clout chasing. Yeah, ma showbiz pale, yeah.
So nilikuwa naona, but nilikuwa naona official alisuppress akisema ye na Diamond wameamua
Somehow. Separate ways after 6 years of dating and stuff.
part ways after 6 years of dating. Mbona huyo Zuchu hajawahi mzalia Diamond?
Zuchu. Umesikia kuna rumors nimesikia ati ni za hiyo yeah, za pregnancy.
Oh, pia kuna za pregnancy zilikuwa pia zina trend.
Yeah. Ziko hapo kwa skin guys.
Mbona what is happening?
Lakini unajua hapo alikuwa na focus na muziki.
Kwani Chibu Dangote, kwani Simba hangurumi?
Lakini unajua niko sure reason tu hakuwa anaguruma ni vile tu alikuwa na concentrate na kazi.
Project.
Yeah.
Jamaa anapiga shughuli yake proper.
Pia hiyo mazuri sina hiyo ni East Africa mazuri tunamtambua.
Yeah.
Sibata God. I'm so happy today.
So Diamond amerespond kweli?
Njaa bado sijasikia. Yeah, but Zuchu amesema anataka kufocus on herself. Nasikia kama amechoka, sijui kwani alikuwa, I don't know. Too much is happening in relationship pale kwa mtandao.
Too much, too much on relationship.
Ndio mimi singetaka pia relationship yangu ikuwa kwa mtandao bana. Sama hizi
Unaona hata mjakamfine, kama mjakamfine na huyu kijana tangu aje Mokaya alikuwa amesema tangu summertime hawasikizani.
na Mokaya. Yeah. Na kwani walikuwa na date?
Kuna rumors na speculations kwa amesema alikuwa na date.
Ai. Sio alikuwa
Yaani yeye mwenyewe ndiye amesema hawajarudiana mpaka saa hii tangu summertime.
Hiyo ilikuwa na kama alikuwa anasema ni work related, but whatever. Watu wafanye vitu kitu na none of our business.
Ah, siku hizi watu wanafanya vitu za none of our business, wanapiga shughuli zao tu proper.
So after summertide Mokaya na Mchakamfine hawajarudiana pia.
Hawajarudiana pia.
But lakini sasa social media relationships kidogo zi.
Ah, ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. Eh, zinakuanga hazielewekangi.
Tuna tap into the future.
Eh. Tuna tap into the future juu ni mbaya.
Juu ni mbaya. Juu ni mbaya.
Mi ni Tonka.
Uko dimension gani saa hii?
Kwa hiyo dimension. Rada hiyo ninja.
Ya, huku ni wapi?
Nimechukua kama imeshika hiyo.
Oh, hatuwezi ingia huku. Na naweza ingia hapa ndani? Kukutafuta wewe. Nataka kuongea na wewe kama Tonka. Ama niongee na wewe?
Unatakaje?
Nataka unipe high five.
Mpatie tu wifi. Sikimbie.
Ah.
Unachukua videos za nini tuanzie hapo?
Ninataka uende unifunge kama wewe ni Tonka.
Ah, Alan. Haya.
Just come to our office.
Ona hata ameshindwa kujiexplain na kusema kuna watu wamekuja kuintervene privacy yetu kuja kwa office. Anasema just come to our office. Waambiwa ningoje hapo chini kawa anaweza deal na mimi juu mimi ni Tonka. Na wewe usikuje kuniongelesha, mimi ni Tonka. Mimi. Wewe. Hapa ukuje kufanya drama. Mimi ni Tonka.
Tonka manze. Anasema eti yeye ni alien.
Nasemanga ni ile sasa hata sijui kama najua ile 51.
Sijui kama ile 50 kama si hatuijui mpaka watu wa US hawajui.
Nasema ni IRL streamer.
Au ni streamer.
IRL streamer, IRL streamer.
Anaingia kila pahali anasema eti watu wa focus hawataki kutap into the future. Juu ni mbaya.
Watu watatu into the future. So kwa naona nini nyingine nasema kiburi yenye unahitaji kwa hii maisha unataka kiburi kama hiyo hiyo ninja, hiyo Tonka.
Ya Tonka.
Juu mimi ni Tonka, mimi ni mbaya.
Tonka nini mbaya? Juu ni mbaya.
So ulikuwa naona Obinna akijaribu kumadvise pale kwa mtandao akimwambia okay, cause huyu jamaa amekuwa pia anaenda, tuseme ameenda ameingia kwa premises za tuseme wenyewe, anza kurecord.
Za wenyewe. Okay.
So kama ni pale security imejaribu kumcontrol, kumcalm down, inaleta fitina mbaya, analeta ngori mbaya, ona hiyo mbogi yake hapo.
Analeta ngori. Alafu akona pia watu wake, akona pia mbogi yake.
So nilikuwa naona ingine hapa alikuwa ana complain eti umemvunjia kamenje simu pale, alikuwa ameenda ameruka, anasema sasa amekataa kutap in the future, anaenda anavuruga ni aje.
Ndio kutap into the future.
So alikuwa anauliza rada yake, huyo jamaa kwani haogopi kushikwa?
Tonka. Bana, najua pia kufurahia kwa vitu za wenyewe, property za wenyewe.
Juu pia kuna pia private. Huwezi enda uingie.
Ni kama ile episode tulikuwa tunaongelea last week ya Alexandra. Venye aliingia pia kwa super. So ni kama pia kuna vyenye pana sio kidogo Tonka manzi unajua
Oh. Unajua huyo jamaa ako na right ya kusue
nani mwenye property ndio?
yeye mwenye property.
So tikileta mkimsue pale ako na babake Sonko, lakini Tonka jo wewe ni ile ndio ni sawa, lakini ukishika manzi itakuwa ni mbaya.
Ah, Tonka ninja rada.
So ni vizuri pia ulearn kuheshimu design.
Itakuwa mbaya, mbaya. Oh, si naona nakwambia nilikuwa naona Obinna akijaribu kumadvise.
My advice.
Eh, jamaa anaanza.
Hakusikia.
Hakusikia, hakusikia.
Mpaka hizo maswali alikuwa amepangia ati umesomea wapi?
Obinna hajaipatana na ninja ingine.
Lakini pia anakuanga tu top entertainer.
Si ndio?
Manzi iko hivyo tu.
Iko hivyo. Nilikuwa naona, by the way, kuna unajua msichana anaitwa Jovial, msanii.
Yeah, manzi. Jovial na Jovial msanii.
Wamekuwa
Kunguru ataka lishe nyumbani atokai.
ni msanii mwingine mnoma, vocal zake zenyewe my guy.
Ni mnoma manzi. Yeah, ni vokali. Jovial. So anasema aje story ya Jovial na Jovial na Otile Brown?
So nilikuwa naona imekatika. So nilikuwa naona wakiwa na wako na they are, how can we say, kuna hiyo beef na alikuwa his former alikuwa amemsign alikuwa Otile Brown, amekuwa wasikizani na amekuwa kwa hizo interviews amekuwa akifanya, alikuwa anasema vyenyewe haja benefit kwa song zote zenye walifanyanga na Otile Brown.
Hiyo beef, hiyo beef wako nayo kidogo na hiyo na Otile Brown. Okay. Walai.
Na unajua hizo they were the mad hits zenye alifanya.
Manzi.
Anasema yeye kwa split sheet yeye haja benefit na alikuwa akistruggle sana hiyo wakati, though hiyo ngoma inapigwa kupigwa huko.
Nikianzia.
So
Lakini maana
Otile Brown pia
nisikia Otile alikuwa anasema eti ni vile nikaa ati alipigia simu yake hata kuchukua juu hiyo ngoma, kuna ngoma amerelease sijui lini, sijui something yenye amerelease mpya. Alikuwa anasema eti Otile ndiye alikuwa ameandika hiyo ngoma.
Otile Brown ndio unaona amesema, hata wewe unasema nini, hiyo ngoma mimi mwenyewe ndio nimeiandika yote.
Alafu hakuwa amemaliza, alafu yeye akarelease tu. So hapo ndio beef ilianzianga.
So ilikuwa the difference ilikam pale kwa kurelease, juu hiyo ndio their latest collaboration venye walifanya nani kurelease, hata hakuna support yoyote.
Otile rapper. Oh yeah.
Hapo ndio nini aliamua kufunguka akasema how the guy has been going hard
On her.
on her kwa msupport kabisa.
Like,
Kwani usanii ni ngumu manzi.
usanii ni ngumu, na imagine msanii kama Jovial akisema hajafaidi kuuza ngoma zake na vile ni kali.
Anaweza kuwa.
Unashangaa sasa. Nataka kuniambia Otile Brown is such a bad guy.
Tuweze jua, but unajua mambo ya mtandao kidogo, unajua bado inaweza kuwa bado ni kiki.
Hatuwezi jua until tusikie the both side of the story.
Inaweza kuwa.
Sikii nilikuwa naona hiyo Ninja pia ikisema eti unajua Jovial sahii akona alipata mtoto mwingine pia.
Mpata mtoto mwingine.
Sahii hata after akona mtoto mwingine, I think ni wa pili sasa hivi.
Okay.
Nilikuwa naona leo nilikuwa naona ati Otile Brown alimjibu akasema sijui huyo mtoto DNA ilisema si wake.
Okay.
Unakuja unashangaa stori zingine zinakuanga tu chini ya maji. Alikuwa anasema hiyo ndio alikuwa anasema sasa hiyo ndio machungu nani ako nayo, Jovial ako nayo.
Chini ya baba. Mimi singejua hata kama alikuwa na mtu Jovial. Okay. Wherever manzi.
Whatever, so I don't know.
So si tuko pale jo. Episode 008.
Episode 008.
Manzi, fika pale subscribe, like, share, comment manzi.
Subscribe, like, share, turn on notification pale, bell a friend.
Yeah, na kikubamba ambia beshte yako pia akuje pale support Youth for Youth.
Ambia beshte yako pia kuja asikize Youth for Youth.
Ya, si ndio?
Si na si tunaendelea kufanya kazi, tunaendelea kupush.
Manzi. Tunaendelea kukutolea form manzi pale. Episode kila wiki manzi lazima ikuwe legit.
Lazima ikuwe legit.
Home of good vibes manzi.
Support home of good vibes manzi.
Si ndio? Manzi mtusupport pale manzi, usituachilie.
Kabisa kabisa, Cya Kimeru Podcast.
Cya Kimeru Podcast manzi.
Bere tuione.
Tuione tibu. Wimba tiba bita bensai.
Unani bambita Flick Melody.
Iboya.
Another day, man.
Another day, si ndio?
See you next time.
Yeah, yeah. Oh, na, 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 yeah. Kiali, kiali, kiali kia Kimeru, ikwari, ikwari, mwini kuma Meru, twale, twale, twile twa Kimeru, osetho, osengwa